Mi nadhani support ya mashabiki kwa ujumla. Wallahi kama unavyoongea wewe, mi mwenyewe sikutegemea. Unajua mtu unakuwa una kipaji lakini hujui watakupokeaje. Yani kama ukiuliza, sema kama mfano Liza, nishamuuliza mara nyingi sana Liza, hivi Liza mimi nitapendwa kweli? Liza ananiambia utapendwa, lakini sikutegemea upendo huu. Kwa kikubwa ni washukuru na mimi mwenyewe ameni surprise. Na nawashukuru, na ndio maana nimeandaa show kama hii. Kwa sababu unajua kipindi cha corona kulikuwa kuna matatizo, hatuwezi kukutana kama hivi, hauwezi kukutana na audience, umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ina changamoto, watu hawajui, je, unawashukuru ama unachukulia poa. Hii tarehe 18 ya Julai ndo naenda kuonesha shukurani kwa watu kama nyinyi medias na watu tofauti tofauti walioni support kwenye kipindi hiki kifupi.
Unafanya kazi na Diamondplatnumz na ni msanii ambaye ni mkubwa sana Afrika, na mapokezi yako yamekuwa makubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi YouTube yako ina watu wasiopungua 200,000 wanakufuatilia, EP yako ina milioni 3 na vitu vingi.
Yeah.
Hii haikupi nafasi ya kubweteka kuona kama Diamond yupo yeye atafanya kwa ajili yangu?
Unajua kuna kitu ambacho watu hawajui. Watu wanaweza kukuuliza wewe unamwogopa nani nje? Lebo ya WCB imetengeneza misingi fulani ambayo ukiikuta pale mwenyewe huwezi kubweteka. Bosi halali. Wewe utajishtukia kwenda kulala. The inside competition ambayo iko mule ndani. Yaani ile competition ambayo iko ndani tu. Ukisikia ngoma za Mbosso ambazo ziko ndani, wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Yaani unatamani kwenda studio muda huo huo kuandika nyimbo, right? Kwa hiyo niseme sehemu niliyopo inaniongezea nguvu ya mimi kuendelea kufight, kwa sababu wenzangu niliwakuta ambao wana majina makubwa, let's say Rayvanny ni msanii ambaye ana BET, lakini ngoma zilizokuwepo ndani za Rayvanny ambazo hazijatoka ni kama vile ndo ameanza kuhustle leo. Kwa hiyo wewe kama msanii mpya, yani inakupa, tuseme inakuogopesha. Sema hapa nikibweteka narudi nyuma, unaelewa? Kwa hiyo siwezi kubweteka.
Zuchu, okay, watu wengi wanasema kwamba unaimba mziki wa aina fulani hivi ambao nyimbo zako nyingi ni design moja.
Excuse me.
Labda kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaaminisha sasa kwa Watanzania ambao wanakufuatilia, kwa sababu wanaangalia ni aina moja tu ya mziki ambao ukiangalia albamu yako yote umefanya ni aina moja ya mziki.
Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava, na kabla ya kutoka kila msanii anapitia kwenye stage ya kujitafuta, si ndio? Wewe kama mwandishi wa habari, tuseme kama mfano wewe kaka, unaweza ukajua okay, mimi niko vizuri kwenye upande wa maswali haya, umeelewa, lakini vingine unagusia gusia. Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini mimi hakuna mziki ambao siwezi kufanya niseme mimi siwezi kabisa kufanya hiki. Lakini kama umemsikia Jamal pale alivyokuwa anaongea, kila msanii, sema kama Boss Diamondplatnumz, akianza kuimba unajua kabisa huyu Diamond. Kiasi kwamba kuna mtu mwingine akimuiga unasema huyu kama anamuiga Diamond. Ile inatokana na mtu kutengeneza signature. Kwa hiyo hii ni EP yangu ya kwanza. Nilikuwa natengeneza signature. Pengine yes nitatoa nyimbo za kufanania kipindi hiko kwa sababu nataka niingie kwenye mioyo ya walio wengi wanijue. Umenielewa? Lakini nadhani mmeona Karantini imetoka. Umenielewa? Mmeona nyimbo ya hii ya chama imetoka ya maendeleo ya nchi, nimeimba reggae. Na kuna nyimbo nyingi sana ndani ambazo pengine watu wanaweza kawa surprised kama ni mimi ama ni nani, lakini pia ni moja kati ya strategies za management. Hauwezi ukabadilika tu, umetoka na ubadilike hapo hapo, hairuhusiwi, yani haturuhusiwi ndani ya management. Kwa kama ukiniangalia mimi, ukifuatilia safari ya Rayvanny, alitoa nyimbo za kufanana kwanza and then akaja akabadilika, right? Ukimwangalia Mbosso the same thing. Ukimwangalia Lavalava the same thing, lakini sasa hivi anaimba magogaga ama nini, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anapewa nafasi kwanza ya kutengeneza ile nafasi ya kuwa ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo kujibu swali lako, ndio maana tumetengeneza nyimbo za hivyo, lakini nyimbo tofauti tofauti zipo.
Sawa. Competition ya mziki wa bongo ni kubwa, lakini kwa WCB inaonekana mnajichallenge wenyewe, yani mnajicompete wenyewe, kwa sababu wewe ni msanii wa pili wa kike kutambulishwa WCB Wasafi ukiacha dada Queen Darleen.
Dada Lenia.
Wewe umekuja na kitu gani cha kitofauti ambacho kinaweza kikawa challenge wasanii wa nje, kwa sababu inaonekana kama wameshakata tamaa kwenye mziki wa bongo?
Kiukweli mimi naona mbona wasanii wa kike wanafanya vizuri sana. Sana. Sana sana sana, kiasi kwamba inatengeneza njia kwa sisi wengine kuonekana pia. Kwa hiyo sina mpango wa kumchallenge mtu yoyote. I feel like ni muhimu sana kwangu mimi kuwa Zuchu wa tofauti unapoisha mwaka. Nisiwe Zuchu huyo ambaye mnanioja hapa leo. Ni muhimu sana kwangu mimi. Kwa hiyo kwa upande wa kusema na mchallenge msichana yoyote, sina mpango huo. Thank you so much.